Watu wanajiuliza ni kwa nini Gody haonekani kwa mission ama kwa hii kesi. Si ati kwamba tumemuondoa. Gody himself realized that it's not good kujifanyia kesi, sababu hii kesi hiyo ni DCI na hauwezi kamwe kukua kwa kesi yenye yeye mwenyewe like inahusu maisha yake ama inahusu kwa nyumba, inahusiana na nyumba yake. There is no way. So as an officer we talk to him na tukamuuliza, utaonekana ni kama uko na interest, na here the purpose is watu waone vile kunaenda. Now I am here to clarify and to give reason as to why Gody is not seen in the mission. Hakuna vile atajifanyia kazi. Next thing, kuna threats. Kwanza the biggest thing was alikuwa anathreateniwa, so he had to withdraw na akaniacha mimi na mkubwa tufanye hiyo investigation, of which the investigation inaendelea vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu, sababu najua Gody ni mtu mwenye watu wanampenda sana, sababu huyu kijana wake anaitwa Marcus anaweka vitu kwa mtandao. Naomba muweze kuombea Gody, muombee Gody vile inafaa. In fact, he's so stressed sababu ya zile threats. Watu wanasema watamuua, watamuua. And mimi I'm one man mwenye sinanga uoga. Let me tell you something. Hata mwenyewe naambiwa ni step down. I have received already threat messages na watu wenye sijui, ambapo pia nilikuwa naambia Marcus sababu yeye si askari aondokee hii kitu, aache kushinda akifuata fuata maaskari ya rekodi. Na Marcus asikiangi. Kama Gody anathreateniwa, mimi nathreateniwa. Marcus ni nani? Marcus hata hao watu watamueliminate na Marcus asikiangi. Kwa hivyo watu msijiulize maswali mingi, hakuna issue mbaya kati yangu na Gody. Point ile iko ni hata mkubwa hata ana ubaya na yeye. Point ni haizi jifanyia kazi na sisi tuko. The other thing is there are threats. He's facing a lot of threats and that's why me and my boss decided to take over the case. And to be honest, the progress I can say it's taking us somewhere, and soon these people mtawaona hapa kwa mtandao, mtawaona sababu si Marcus anashindanga akirekodi wherever we go anatufuata, wherever we go anatufuata, mtawaona, tutawaweka hapa. Yule mbaya ataonekana, kama yule mwenye ana makosa ataonekana, sababu Kokoto, yule mtu Kokoto, si mnajua Kokoto, hii mtu ya Maisha Magic, hii mtu ilikuwa inachezanga Ulabalu, Kokoto kwa hiyo kesi, na Kokoto anajitetea sana hadi inafika wakati najiuliza, okay, kwa hivyo mimi nilienda kushika, mimi si nilipata DCI Godfrey na afande my senior who is OCS Dagi washa arrest Kokoto. Kwa hivyo mimi sasa nilienda nikashika Kokoto out of nothing without a reason. Ama inamaanisha DCI Godfrey na OCS walishika Kokoto without a reason. We are not mad. So that's why I told Kokoto he must be polite, he must be patient until to arrest Nyamende. Nyamende akikuwa in our custody ndio atatupea mwelekeo kwamba kama Kokoto ni mtu msafi or not, sababu Kokoto anasema ajoin na Nyamende in real sense, which I am denying. To be honest, we as officers we are in denial, sababu to be honest, mimi sikukuwa najua Kokoto, sijai muona in real life, nimekaa nikiona Kokoto kwa TV. Siwezi hata kushika mtu bure. OCS hawezi enda kushika mtu bure. Gody hawezi enda kushika mtu bure. So watu tunasema hapa, msiulize maswali Gody ameenda wapi. Gody ame receive threats. Na for the sake of his life, he better step aside, we move on with the case. Mimi bana, mimi ni hardcore bwana. Mimi hamnitishi. Wenye unanitumia messages, I'm not afraid of that. Even if I die, even if I die, tell my mama I loved her. Tell my family I loved them. Mimi nimejitoa. Let nikufe ki Stephen wa Biblia as a martyr. I'm not that coward. Hata mkubwa anajua. Mimi kesi kama hizi kwanza za ujinga ujinga hizi ndio nafanyanga. Hizi kesi zito zito hizi mimi ndio nafanyanga. Na nitaifanya mpende, mnipende, mnichukie, you'll take me nowhere. Wenye una threaten Gody. Wenye mna threaten Gody, labda nitolewe hiyo station.
Vile Godi huwa ananicover mimi. Vile Godi mimi huwa ananicover nikikuwa na issue, siwezi muondokea, I swear. Siwezi ondokea Godi. Vile Godi huwa ananicover nikiwa na issue mimi, siwezi. Godi is my real brother. Even though Godi comes from Western Kenya, I come from Lower Eastern, but in this case Godi is my brother. We have come from far, and for those who are seen us, me and Godi, we have got chemistry. Na siwezi muondokea. Akiwa na issue, I must chip in. Nikiulizwa niingie kwa kesi anahusika, mimi naingianga mbio mbio. Kwanza nikipata niko kwa kesi moja na Godi ambapo tuna arrest a criminal ama tuna investigate a criminal. That's my happiness because Godi is one man who gives you time to reason. Godi is one man who is always patient. He does not just beat about the bush. Kwa hivyo people, what I'm saying, what I'm requesting you to do is pray for that man. I am sure you love him. Hii kijana anaitwa Marcus. Mumwambie ache kutusumbua kwa ground, anatusumbua sana. Na kuna kitu Marcus hajawahi jua. Ajiulize kwa nini Godi ako na channel. Asionage tu Godi ni rafiki yake, askari hananga rafiki. Acha nikwambie kitu Marcus, askari hananga rafiki. Jiulize mbona Godi ako na channel. Hii channel ni mtego. Nyinyi hamjuangi. Huyu jamaa ako hapa tu. Anachezanga tu hapa hivi, anacheza na akili ya Wakenya. Mtajua hamjui. Round hii media mtatoroka, mtaacha hawa maaskari hapa. Acha niwaambie. Mnateta hapa utiona, jiulize why is it not every officer who has a channel, selected few with authority from the highest, you call it what, command. We have got authorities to own those channels because we know ukora inafanyikianga hapo kwa media, and that's how you fix them. That's how you're going to fix them all. Let me tell you. Kwa sababu hapo ndio ukora ya online inafanyikia. Nyamende alitext Kokoto hapo kwa FB. "Hi, sasa niko na shida ya kazi in the Kokoto Nyamende saa hii. Nyamende. Nyamende. Nyamende utaelezea wengine. You be used as a, like you be seen as an example. You're going to set very good example. This time around, no game, no whatever, no shortcut. If you are found in the wrong side of the law, the law will fix you. The constitution will fix you. Ask yourself, why is Mr. Mailu in the social media? Ask yourself, why is DCI Godfrey in the social media? Na wengine. Tuko hapa tu. Not every officer is in the social media. Few, just selected few. Ma DCIs, some few police officers, NSIS, wako hapo tu. Wako hapo tu na mtajua hamjui. Hiyo ya Godi ni kama koti bwana, na nyinyi hamjuangi. Itasafisha watu wengi, mtatoroka hii social media. Mtatoroka hii social media. Hamtujui sisi.